Hali ushakula?
Eh? Hapana.
Karibu.
Ipo.
Hujambebea sasa anakulaje?
Karibu. Leo bwana imeisha.
Sambaza upendo huo.
Leo imeisha.
Tuonje kwanza.
Waandishi nitawaandalia session yenu ya mikate, nitawapa, nitawaletea zawadi ya mikate.
Sawa sawa.
Mtakula na mtaenjoy.
Godi, hili pira ambalo tumeliona leo tunaita pira nini? Zigizaga, pira biliani.
Hili linaitwa pira hitaji kombe la Champions League.
Wewe.
Chabana.
Yes, pira ambalo shabiki wa Yanga ataondoka kila katika mechi atakayokuja uwanjani.
Mbona mapema?
Ataondoka na ushindi. Ataondoka kafungwa. Nakwambia mimi, huyu Romain Folz kaja na mfumo ambao niliuona mwaka 1998
Mm. Wapi huko?
Brazil hiyo.
Mm?
Anikwepa.
Unquepecable, hiyo hatari. Ukija unakutana nacho. Ukija unakutana nacho. Si umenielewa?
Ehe.
Mm.
1998.
Mm.
98.
Acha 98.
Mhm.
Nikakutana nayo tena mwaka 2002.
Wapi huko?
Brazilian hiyo.
Hapo hapo.
Ronaldinho Gaucho
Mhm.
Ehe.
anatambulishwa kwenye dunia sasa, kasa yeye kwamba ndo mchezaji bora wa dunia.
Mm.
Yuko na Ronaldo.
Ndio pira hili la leo au ndo la msimu?
Yanga inavyocheza sasa hivi unaweza usielewe. Sasa kama nyinyi hamuelewi, wachambuzi hawaelewi, wewe unadhani Al Ahly wanaelewa?
Nawaelewi.
Yaani kwa mfano si wachambuzi hapa ndo elimu yao wamesoma we, wakasema mpira wanaujua, sasa hivi wanakuja kuuchambua.
Mm.
Yanga anacheza wanasema hawaelewi wachambuzi.
Mm.
Ukiwauliza na baadhi ya wadau wa mpira wa kibongobongo na wao wanasema hawaelewi.
Hawaelewi.
Ila sisi mashabiki wa Yanga tunaelewa. Sasa sisi tunachotaka si matokeo.
Mnaelewa? Ehe.
Mm.
Sisi tukija uwanjani tunataka ushindi, sisi tunataka mimi, yani hapa nataka kufungwa shehe.
Unasema matokeo yake ladha kidogo.
We usijichanganye. Kwenye hizo ladha kuna watu wanapata ladha wanakula chuma. Hey, haya ni we Azamu anacheza vibaya kwani? Si msimu mzima hapa Azamu anacheza vizuri hapa.
Azam tena kaka.
Lakini akienda Mbeya sare, akienda huko kanyukwa, lakini anacheza vizuri. Wana enjoy bila matokeo. Na sisi matokeo tunapata.
Wanasema kwamba licha ya matokeo ambayo mnayapata, kiwango sio kizuri, kocha haeleweki, pengine bado hajapata kile ambacho anakihitaji kwa wachezaji, kwa maana ile combination ya wachezaji.
Sasa hilo kwenye combination inawezekana likawa lake mwalimu, kwa sababu kwenye mpira ni mchezo wa maoni. Na maoni ya kwenye kucheza inawezekana wewe ukawa na choice yako, mimi nikawa na choice yangu, huyu akawa na choice yake. Mwalimu kikosi ambacho yeye anakichagua hapa boli sasa,
Mm.
Ehe.
anafanya nao mazoezi kila siku, anamuona mchezaji ambaye wiki nzima kabla ya mechi anayefanya vizuri zaidi mazoezini anampa nafasi.
Mhm.
Hatoi nafasi kwa majina au kwa gharama ya mtu alivyosajiliwa. Mwalimu anatoa nafasi kwa namna ya performance mazoezini ya Cape Town. Mimi sipo, ila mimi kwa timu yangu ninavyokuja kuiona, inawezekana nikawa na machoice tofauti.
Mm.
Unamwona Azizi Andabwile,
Namuona kaka.
yule ni new Yaya Toure in Africa.
Eh?
Ni mchezaji ambaye ananusa hatari, anapiga tachi vizuri. Yaani kuna pasi Azizi anazipiga Andabwile, utegemei kama hizo pasi anazipiga.
Gari limewaka.
Yaani kwa namna ambavyo tulikuwa tunamuona huko nyuma. Gari limewaka, ni la moto kweli kweli. Inawezekana kwenye timu, mimi kwenye timu napenda kuona playmaker, mchezaji mbunifu katika eneo la juu ambaye atasababisha kupiga pasi zisizokuwa na macho ya kawaida.
Mm. Mm.
Mimi binafsi GODDY Yanga huwa napenda hivyo. Na napenda hivyo kwenye timu yangu, kila nikitizama playmaker wa aina hiyo namuona ni Mohamed Doumbia. Kwenye misimu kadhaa nyuma tulikuwa na Stephane Aziz Ki, misimu ya nyuma zaidi tuliwahi kuwa na Faisal, tuliwahi kuwa na Clatous Chota Chama, tumewahi kuwa na wachezaji wengi kwenye eneo hilo la inside 10. Lakini kwa sasa kwenye timu yetu namuona Mohamed Doumbia kuwa ni mchezaji playmaker zaidi ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi, lakini tachi zake zinarahisisha timu kwenye transition ya kutoka nyuma kwenda mbele. Napoona anapokosekana kiwanjani, huwa naiona hiyo ladha ambayo nyinyi mnaitamani kuiona ikipotea uwanjani. Hiyo ni ladha. Sawa, sio kwamba timu inacheza vibaya, hiyo ni ladha ya football, kwamba kuwe na mchezaji ambaye atapiga pasi kushoto, anatema mate kulia. Tunaelewana vizuri?
Tuko sahihi.
Mechi takriban kama mmeziona 3-4 ambazo Young Africans anaanza. Unaona first half ya Simba hiyo ya Walite hawa huko away Angola, na hata ya Pamba Jiji na hii ya leo.
Angola ya Pamba.
Unaona Dumbia anakuwa first half hayupo, second half ndo anaingia. Na mnaona first half inakuwa ngumu kupata matokeo, second half inalainika.
Sahihi.
Kwa sababu ya nini? Dumbia ni kilainishi, ndio huyo Aziz Ki wetu mpya. Leo hakuwemo. Uliona mwalimu alichukua maamuzi ya kumwambia Pacome njoo uwe kilainishi katikati. Kule kulia akamweka kulia ambako ni kushoto kuingia kulia, alimweka Chikola, upande ule kule akamwingiza ule mtoto Edmund John, kwa maana Pacome aje afanye majukumu ya Mohamed Dumbia na aliyafanya vizuri.
Edmond John.
Hichi alichokifanya leo Pacome ndicho alichokifanya dhidi ya Simba raundi ya mwisho msimu uliomalizika, kwamba Azizi ameondoka, Pacome njoo ucheze inside tena, utuonyeshe namna ambavyo unaweza kulainisha mipira. Sasa mpira wa aina hiyo sio kocha mbaya. Mpira wa aina hiyo ni namna ambavyo unaweza kuwatumia wachezaji katika nafasi hiyo. Mimi naamini umemwona Mudathiri haya basi, umemwona Duke Oga Abuya, Maxi Mpia Nzengeli ni wachezaji wazuri sana, lakini sio kwenye namba 10. Kwangu sio kwenye namba 10. Ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza position ya namba 8 na namba 6. Labda kama nitamfuatilia vizuri Call Magic, naye namuona nao utaalamu ambao unaweza ukamtumia kama Faisal kwenye namba 10, lakini kwenye namba 10 ya Young Africans kama utamkosa Mohamed Dumbia lazima umtumie Pacome Zouzoua.
Dumbia. Pacome Zouzoua.
Huna namna yoyote.
Hivi Godi Yanga, hapa una Yusuf Kagoma, hapa una Azizi Andambwile. Wewe ndo kocha hapo. Kimataifa unalukana nani?
Yaani mimi nisidanganye, nitaondoka na Azizi Andambwile Yaya Toure.
Kwa mechi chache alizocheza inatosha kumthibitishia hicho?
Dadangu, mimi ameni surprise Andambwile, sio mimi. Kila Mtanzania mpenda mpira, kama kweli unajua boli, Andambwile kama surprise kila mtu, namna ambavyo ananyang'anya. Hivi ushamuona kapata hata yellow card?
Hapana, sijaona.
Bado.
Lakini ananyang'anya hatari. Nendeni hawa ma video analyst hawa wakawaambie kuhusiana na Azizi Andabwile, namna ambavyo zile interception anazozimaliza kwa wapinzani. Yaani yeye ndo anafanya Diki na Baka kuwa na kazi nyepesi. Ananyang'anya, anajua kwamba mpira huu unaenda pale ni hatari, anaenda anaingia uvunguni. Andabwile sasa hivi atakipiga tackling tiki, yani hivi ni Oktoba tu.
Nalipa.
Ah?
Yaani Andabwile hata akienda uvunguni ni Oktoba, yani ni kila kitu anafanya hivi.
Eh.
Sawa sawa.
Kimenyooka.
Godi, tukiacha hii mechi ya leo sasa, niliwahi kusikia ukisema kwamba kuna msemaji, kuna barua ashapokea. Hujatupa mwendelezo hicho kitu.
Mwendelezo wa barua waandishi wa Mbeya. Ngoja niangalie taarifa yangu moja.
Hebu chunguza kidogo, maanake umetoka kwenye mabano muda mrefu.
Mm. Una simu nyingi.
Msemaji.
Acha bana.
Ziko kwenye kuna ya asili na ya kawaida.
Hiyo ya siri sasa.
Hiyo ya siri hiyo.
Aya, tupe siri.
Usichungulie sana.
Namuona.
Unamwona eh?
Ehe, kama ni kweli.
Mpendwa.
Taarifa zinasemaje?
Mhm. Tupe, tupe, tupe.
Hali ni mbaya.
Mm.
Hali yao sio nzuri, na kesho wanacheza bila mashabiki.
Mhm.
Msemaji amewasema sana mashabiki kwamba hawana nidhamu, nidhamu ya washabiki wake ni mbovu, wanatumikia adhabu lakini wachangie. Na kuna ambayo yanasemwa kwamba kuna hela zikiingia watu wanaziweka banka.
Kwamba.
Zipo.
Mm.
Lakini kwa msemaji bado barua yake iko mezani na kuna mabadiliko nimeyasikia yatafanyika kwenye baadhi ya nafasi za uongozi wa klabu yao.
Mm.
Ngazi ipi sasa Godi?
Godi huyu.
Kabla ya huyu bwana huyu,
Ngazi ya wajumbe, ngazi ipi?
Yupi tena?
kabla huyu msemaji wao kutimuliwa, yes, kuna mabadiliko ya nafasi kwenye CEO na COO.
Mm.
Unamjua COO?
Oh, kwa Yanga ni kama za Yanga.
Ehe, kuna mabadiliko mtayaona.
Mm.
Baada ya mechi ya kesho, kabla hawajaenda kwenye mechi ya ligi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, ngoja kwanza twende kwa kituo.
Kwa kituo,
Umesema kwamba kuna msemaji anatakiwa kuondolewa
msemaji ana barua yake iko mezani, nasubiri muhuri wa tarehe tu, ule muhuri wa hivi kwenye tarehe kuachia ngazi.
kwa maana ya kuachia ngazi. Ehe, haya tuendelee.
Halafu kuna mabadiliko ya COO na CEO kwenye eneo lao la kazi.
Ehe. O. E. O. Ehe.
Hizo ni za ndani ambazo zimenifikia, na kwa taratibu watazifanya hivi karibuni baada ya mechi ya kesho.
Bwana bwana
Mechi ya kesho ina maamuzi mengi. Mechi ya kesho inaondoka na watu si chini ya wawili kwenye taasisi yao.
Inaondoka na mtu.
wakishinda je?
Chukua kutoka kwangu, hata washinde, hata wasare, hata wafanyeje. Mechi ya kesho ina mabadiliko.
Mabadiliko lazima yafanyike.
Baada ya mechi ya kesho nitafuteni.
Sawa GODDY Yanga, pengine unadhani haya yote yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba imechagizwa na kumfunga?
Kufungwa.
Tabasamu.
Ukiacha dabi, lakini mwendelezo wa timu pia uko sawa. Yaani tu.